Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kibabage, kulikuwa kuna ugumu gani kucheza kwenye kiwanja ambacho kilikuwa kimekukuza?
Ni proud na pia ni maumivu. Kwa sababu mechi kama hii ni mechi ya lawama, ila ni kazi. No way. Kwa sababu inabidi uangalie kile kitu ambacho kipo, yani kiko perfect kwako. Kwa sababu Mtibwa wamenifunza katika makuzi yale ambayo ya football. Kwa hata wenyewe wana proud kuona kijana wao niko katika situation kama hii na kushabikia, na sio mimi tu, vijana wao wengi ambao hii tumekuwa mabingwa.
Ubingwa wako wa kwanza bila shaka huu. Kwako wewe imeandika historia gani kwako?
Historia kubwa kwa sababu ubingwa wangu wa kwanza katika ardhi yangu ilionikuza mpira.
Jahazi nazama Mtibwa. Kuna kitu kama kinakutokea hivi?
Mimi na imani bado nafasi wanayo. Wasikate tamaa kwa sababu mechi zimebaki. Kwa hiyo wanaweza kufanya kitu kama walivyocheza kipindi cha kwanza na sisi mechi ya leo. Mimi na imani nao wanaweza kufanya kitu kwa sababu bado nafasi ipo wanayo, kwa sababu sio kama wameshuka. Nipo ndio hapo chini wanafanya vibaya, ila na imani bado nafasi wanayo. Wanaweza kufanya kitu.
Neno moja kwa wananchi ambao wamekuamini na wanafahamu uzuri wa ubora wako. Tumeona michezo mingi unatokea benchi, unaingia uwanjani, unabadilisha matokeo.
Neno langu kwamba nashukuru kwa support yao tangu nakuja walinikaribisha vizuri mpaka tunamaliza season tunakuwa mabingwa, wamekuwa na mimi. Kwa hiyo na imani bila wao nisingefika hapa. Bila wao kutupush, sometimes una mechi unaweza kucheza au out of performance chini ya kiwango, yani hivyo wanakupush una improve hivyo. Sometimes inakupo hivi, sometimes hivi, kila moment hapo na mimi. Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo na imani next season tutakuwa bora zaidi.
Mechi yako bora msimu mzima ni ipi?
Mechi yangu bora dhidi ya Medeama. Yeah.
Wananchi waendelee bado kuona Yanga.
Tuseme inshallah nipo sana.